They are not known.
Maafisa wa polisi kwenye mpaka wa Namanga, kaunti ya Kajiado, wamenasa bangi iliyokuwa ikisafirishwa jijini Nairobi na kuwakamata washukiwa wawili. Mzigo huo unaokadiriwa kuwa wenye thamani ya shilingi milioni 2.5 ulikuwa umefichwa kama mizigo ya kawaida ndani ya basi la kampuni ya Kidia One Express lililokuwa likisafiri kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania kuelekea hapa jijini Nairobi. Bangi hiyo iligunduliwa wakati wa ukaguzi wa kawaida wa mizigo mpakani baada ya maafisa wa forodha kwa ushirikiano na polisi wa Kenya kubaini mizigo iliyozua shaka na kuifanyia upekuzi wa kina.
We want to tell the smugglers out there, people who like to smuggle through Namanga border, that we get them and we catch them, and all prohibited items will be confiscated and people will be prosecuted in court and taken to jail. That is the message that we want to send out there, that we want only legitimate trade to be facilitated through this border.
Tukishirikiana na watu wa K9, maofisa wetu wa National Police Service walipata mzigo ambao haukueleweka. Kuangalia kwa makini, ni mzigo ambaye inakuwa suspected kama ni bangi ambayo iko na street value ya shilingi milioni 2,502. Iko na kilogram 84 kilograms. Tayari washukiwa wawili wako ndani, wamezuiliwa, basi pia itazuiliwa, uchunguzi inaendelea. Na si wasasi sana sana wale watoto wetu ambao wamemaliza shule, tuwafuatilie kwa sababu wanaanza kutumika kwa usafirishaji wa hii madawa ya kulevya.
Kwingineko, mtazamaji, wakazi wa kijiji